Kuna habari ambayo ni ya utatanishi ambayo pia ni ya huzuni. Wanasema kwamba kuna mwanadada ama kuna mwanamke wa miaka 45 na watoto wake wanne ambao waliweza kupoteza maisha yao ama kuteketea moto maeneo ya Bulapesa, maeneo ya Isiolo Town, in what is to believed to be a case of arson linked to a suspected love triangle. The midnight blaze which razed their house to the ground left no survivor. Three siblings and their cousin, all aged 7 and 15, perished alongside their mother with property of unknown value being destroyed in the inferno. Yaani wanasema ni mambo ya kimapenzi ambayo anasema kwamba huenda ndio ilichangia huyu mwanamke na watoto wake wanne kuteketea moto maeneo ya Isiolo. Na ningesema jamani, jamani, hata kama mnakasirishana kwa sababu ya mambo ya mapenzi, usichukue maisha ya mtu, afadhali muachane uende zako. Wizara ya Afya imetoa tahadhari, wanasema kwamba over consumable products in the market, saying that most of them do not meet the required threshold for proper nutritional content. The 2025 Kenya Market Assessment Report shows that only 10% of packaged foods assessed pass the nutrient threshold as set by the Kenya Nutrients Profile Model. The government is now seeking to introduce policies that will enable consumers to make informed decision by prominently labeling foods. Yaani wanasema kwamba vyakula vingi ambavyo viko packaged pale wanasema kwamba havijapitia, yani havijapata kiwango ambacho kinaeleweka pale. Wanasema only 10% of packaged food assessed pass the nutrient threshold. Kwa hivyo ni habari ambayo inakupatia wasiwasi hizi processed food pale. Alafu pia kuna 42 youth arrested during Sabasaba charged with robbery with violence punishable by death. We wanasema kuna vijana 42 wakati wa Sabasaba wakiwa katika miaka 19 hadi 29 ambao walifikishwa mahakamani Thika Magistrate Court for plea taking and bail hearing on Wednesday. They were collectively charged with robbery with violence, assault of a police officer, destruction of private property, ile Madhai supermarket and torching of two police vehicles. Kwa hivyo ni habari pia ambayo imeangaziwa katika trending topics. Habari ya mwisho ni ile ya Rais William Ruto jana akiinspect Moi International Sports Center Kasarani, ambapo tayari matayarisho yameshafanyika ili kuandaa michuano ya CHAN ambayo itaanza Agosti tarehe 2. Kwa hivyo hizo ndio habari muhimu ambazo zimeangaziwa.